Katika mitandao ya kijamii, shirikisho la mpira Afrika waliweza kuposti picha za klabu ya Young Africans dhidi ya magoli ya Vitalo katika mechi ile ya Vitalo pamoja na Yanga, ambapo Yanga waliibuka washindi kwa goli 4. Katika posti zao waliposti huku klabu ya Young Africans katika wachezaji ambao walikuwa pale wakina Dube pia Aziz Ki, katika upande wa shati zao kulikuwa hakuna mdhamini wa Young Africans. Kama unafahamu, mdhamini wa Young Africans ni SportPesa, mdhamini wa pale mbele. Sasa kwa nini imekuwa hivyo? Hapa nataka niweze kukuweka sawa uweze kufahamu kwa nini kwanza walifuta ili kabla hawajaposti kwenye mitandao yao ya kijamii. Nataka ufahamu kwamba na wao pia wana mdhamini. Mdhamini wa shirikisho la mpira Afrika pia miongoni mwa wadhamini ni 1xBet. 1xBet ni miongoni mwa wadhamini ambao pia wanadhamini katika shirikisho la mpira Afrika, ambapo hawa pia wanadhamini hata huko katika nchi za Ulaya. Kuna baadhi ya vilabu kama vile Chelsea, FC Barcelona pia wanadhaminiwa, lakini katika Afrika hapa wanadhamini pia shirikisho la mpira Afrika, yani CAF Confederation Cup wana wadhamini pia, ambapo sasa udhamini huo pia kuna sheria zao. Sheria zao ni kwamba hawaruhusiwi kuposti mdhamini mwingine anayejihusisha, hawaruhusiwi kumposti mtu mwingine anayejihusisha na masuala ya kubeti. Kumbuka wao ndio wanaohusiana na masuala ya kubeti, kwa hivyo wao hawaruhusu mtu mwingine anayejihusisha na masuala ya kubeti aweze kudhamini. Ni sawa na pia na Total Energy ambao wanajihusisha na masuala ya mafuta. Hauwezi kaona pia kwamba kwa CAF wanaposti kuhusiana na mdhamini mwingine ambaye yupo, kwa kuwa CAF wanadhamini michuano hii, ambapo michuano ya klabu bingwa kwa wao ndo wanaidhamini, na Young Africans na wao wanadhaminiwa na Hawa SportPesa. Kwa hivyo kwenye hiyo issue kidogo wanakuwa hawapo, na ndio maana ukijaribu kucheki katika michuano mbalimbali waga kuna mdhamini mwingine anajitokeza. Kwa mfano kwa upande wa Young Africans tunakumbuka katika msimu ule alikuwepo Haya ambaye ni masuala ya vifaa vya umeme. Huyu hana shida yote, hana shida kwa sababu hakuna anayedhamini masuala ya vifaa vya umeme katika shirikisho la mpira Afrika. Kwa hivyo ndio maana uliwaona pia. Ukijaribu kucheki katika upande wa Simba pia tumepata kuona pia kina nani Visit Tanzania pia tulipata kuona wale Mo Extra pia masuala ya vinywaji vile hamna. Lakini pia ukijaribu kucheki katika msimu ulioisha tulipata kuwaona Wismo katika upande wa wadhamini wa Yanga. Kwa hivyo ukijaribu kuona ni tofauti. Kwa hivyo kwa sasa ukiona ile SportPesa kwa nini ilifutwa pale? Ni kwa sababu kuna mdhamini ambaye anadhamini masuala ya kubeti, yupo anayedhamini michuano hii ya michuano ya klabu bingwa Afrika, yupo anayedhamini. Kwa hivyo ndio maana walifuta, kwa sababu yupo mdhamini wa masuala ya kubeti, yupo ni 1xBet ambaye anadhamini. Ila sasa yule hawezi akaweka kwenye jezi za Yanga kwa sababu yeye anadhamini tu ile michuano. Ni sawa na NBC Premier League, hawezi ukamuona kwenye jezi za akionyeshwa kwenye jezi za shirikisho au klabu bingwa, hawezi akaonyeshwa kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio ipo hivyo, niweke sawa kwamba kwa nini hawajaposti mdhamini ni kwa sababu mdhamini yupo mwingine ambaye ni 1xBet ambaye yeye anadhamini michuano hiyo na yeye anaidhamini michuano hii ya klabu bingwa. Kwa hivyo ndio maana walifuta pale. Umeona, kwa taratibu na sheria za mdhamini inabidi wasimposti mtu mwingine anayejihusisha na masuala yao akaharibu soko lao.